Na MZEE Rashid Chiro wa huku maeneo ya Mbagala hii kwa Mbiku nadhani. MZEE Rashid, wachezaji sasa. Tumeongea mambo mengi kuhusiana na kamati ya ufundi na nini na nini. Twende kwa upande wa wachezaji. Unaona, wachezaji mmoja mmoja walikuwa wanakufahamu kiasi gani au ulikuwa na mchango kiasi gani kwa mchezaji mmoja mmoja?
Asante sana. Umeniuliza vizuri mwandishi wa habari. Kwanza na mchezaji anaitwa Haruna Niyonzima Fabregas.
Mwamba kabisa.
Mwamba kabisa, alikuwa mchezaji wa klabu ya Yanga hiyo.
Yanga, yani Yanga lialia.
Na nashukuru yule kijana Nyarwanda mpaka anatoka katika ardhi ya Tanzania ameniachia zawadi.
Amekucheza wapi?
Ameniachia zawadi. Na kipindi kile Haruna Niyonzima anachezea Yanga, kocha akiwa Primji. Walikuwa wanakaa guest moja Yanga inaitwa Vigae Guest House. Mimi nilikuwa nafuata pale Haruna.
Ulikuwa unamfuata Haruna?
Nilikuwa namfuata Haruna akiwa mchezaji wa Yanga, sio Simba.
Ikiwa wewe ni mtu wa Simba, mzee wa Simba kindakindaki.
Mimi ni mtu wa Simba. Na watu wa Mbagala kwa Mbiku wote hapa niposimama na wanasikia katika vyombo vya habari. Walikuwa wanajua kwamba huyu amempataje kwanza Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima ni kijana wangu. Si Haruna tu. Mpaka Dida ni kijana wangu. Sio Dida tu.
Mpaka Dida.
Sio Dida tu. Shabani Kamsoko walimpangia Yanga Sinza maduka matatu.
Kamutoko huyu.
Kamsoko huyo huyo alikuwa ni kijana wangu, wananijua.
Wanakujua kivipi?
Wananijua. Unasikia bwana? Nilifanya jitihada kubwa, ushawishi mkubwa wa Haruna Niyonzima. Namfuata Magomeni mpaka mkeo kajifungua watoto wapacha wawili.
Ndio, nakumbuka alijifungua mtoto
Mimi naenda pale mpaka ushawishi, mpaka Haruna anakuja kusajili Simba. Mpaka Yanga waliweka zana kwamba yule anakwenda Rwanda, akirudi anakuja kuingia mkataba wa miaka 2 na Yanga. Mimi nikasema sio rahisi. Nilipambana kuhakikisha Haruna Niyonzima anachezea Simba Sports Club. Na alipogundua kwamba mimi ni Simba damu, akawa ananiita mimi baba, mpaka ndoa yake alikwenda kuoa Bagamoyo. Alioa Haruna Bagamoyo, mwanamke kutoka Ilala yule. Mimi ndio nishike ndoa yake kwanza, hilo alijue. Nishike ndoa yake mimi kama mzee, baba yake. Mama Kizalamu yule. Alikuwa anakaa pale Ilala sokoni, kuna mtaa mmoja hapa karibu na kituo kidogo cha polisi. Tukwenda kuoa, tukurudi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi alikuwa ananiita baba mpaka anachezea Simba. Na nashukuru Haruna Niyonzima mpaka anaondoka Tanzania. Mimi kanishia zawadi, nashukuru alhamdulillah, kitanda kile alichonunua kililetwa hapa mpaka nyumbani.
amekununulia kitanda.
Kaniulia kitanda, uwezo wa kununua kitanda kile mimi sina. Akasema baba, nakuachia zawadi. Mimi nakwenda nyumbani Rwanda, nakwenda kupumzika.
Lakini chukua hichi.
Chukua zawadi.
Ndio. Ukilala najua ukiamka asubuhi utasema alhamdulillah.
Na hivi ninavyozungumza namkumbuka sana mwanangu. Leo nina shida, lakini nilikuwa enzi ya Haruna Niyonzima. Kuna kijana hapa hapa kwenye kijiwe cha kahawa. Siku anatamka tu bwana, mimi nina shida, mimi bwana si anaitwa Mlekwa. Unamjua hawa watu kwenye kahawa. Nilimpigia simu Haruna nikamwambia kuna kijana wangu hapa anataka kusaidiwa. Alimtumia 160,000. 160,000. Hapa hapa nipokaa, mwandishi wa habari uponioja hapa hapa. Dakika 5 haijazidi. Kwa sababu alikuwa ananielewa. Nimezunguka naye Haruna, nimekuwa naye mpaka Ikwiriri huko wapi?
Mpaka Ikwiriri.
Mpaka Ikwiriri. Mimi uwezo kaamini kwamba mimi ni mtu wa Dar es Salaam, Haruna mtu wa Rwanda. Nilimpataje? Ila nilikuwa na nguvu kubwa.
Natamani kusikia hapo MZEE Rashid kuhusiana na hao wachezaji, hasa huyo Haruna. Imani ya timu ilikuamini vipi kusema kwamba huyu anaweza akatusaidia tukampata Haruna kutokea Yanga aje Simba?
Unajua walichofanya viongozi wa Simba kipindi kile Aden Rage akiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba aliniambia bwana, nitampataje Haruna Niyonzima? Alinipa hela.
Alikupa mzigo.
Alinipa mzigo, akaniambia, nitakumbuka alinipa 100,000. Afanya hii, fanya nauli. Nikamwambia huyu anakoishi mimi nasikia tu Magomeni. Nilikuja Magomeni. Magomeni, msikiti wa Makuti. Anapo imamu pale anaitwa Abdu Shekulu. Na ndio Yanga walikuwa wamempangia pale wakati hiyo Yanga nyumba yao, nyumba walimpangia Haruna iliungua moto. Iliungua moto wakamrekebishia. Nikamwambia nina shida na Haruna simjui. Na kweli akaniambia bwana unamjua Haruna? Unamjua Haruna? Nikamwambia simjui kabisa. Nikamwambia na shida naye. Akasema wewe Simba, Haruna Yanga wa nini? Nikamwambia kwanza Haruna na wewe nini wewe Imam shika 20,000 kunywa soda. Nini naenda nitafute Haruna. Kweli kidogo kwa saa 6:15 alikuja Haruna. Akaniambia yule anapa gari yake. Alikuwa na gari ndogo ina boneti nyeusi hapa mbele. Akaniambia Haruna, tumeweza kuswali. Akamwambia bwana kuna mzee hapa wa Yanga anahitaji wewe uzungumze naye.
Na mimi aliponiona nikamwambia mimi sikujitokeza kama mimi wa Simba. Nikamwambia mimi niko katika kamati ya utendaji wa klabu Yanga. Nilimtaja Yanga, kuna mtu mmoja maarufu ndio aliyomtoa Manji madarakani, anaitwa Jagaraga. Anakaa Mburahati huyo. Yanga wote wanamjua huyo Jagaraga.
Jagaraga.
Jagaraga yeye.
Jina lake tunaonekana taka.
Ni Jagaraga. Akanambia tukaenda nyumbani kwake tukala, nikamwambia nimepewa taarifa, namba ya simu hii, wanataka uongee na klabu ya Simba viongozi, kuna wanahitaji wewe usajili Simba, lakini usinitaje kwamba mimi ni mzee wa Yanga nimekupa hili jina. Nilijitoa nionekane kama mimi ni kiongozi wa Yanga, mzee wa Yanga, lakini mimi ni Simba. Sikujionyesha kwa sababu ningemwambia mimi Simba asingekubali yule mtoto. Baadaye baada ya kuambia Yanga nakwenda Rwanda, nikirudi Rwanda ndio nitakuja kusajili. Walikubaliana Simba kumsajili mkataba wa miaka milioni 205. Yeye alinipigia simu, niko nyumbani kwangu Mbagala, baba tumekubali mkataba wangu miaka 205 na watoto wangu watawasomesha shule ambao watoto wake wanasoma. Unafika mpaka Mikocheni, msikiti wa anayeswali Ali Hassan Mwinyi, kuna shule pale ya kulipia, watoto wake ndio walikuwa wanasoma pale, wakawa wanasomeshwa pale na klabu ya Simba. Lakini baadaye kuonekana kuto kuelewana kati ya Simba na Haruna Niyonzima, ikabidi Haruna Niyonzima amalize mkataba arudi kwa Rwanda. Kwa hiyo mimi Haruna Niyonzima nilimpata kiujanjani, anashukuru.
Kipindi kile tulikuwa tunasema, walikuwa tunasikia sikia kwamba kuna mafia, kumbe mafia mwenyewe ndio wewe.
Mimi bwana, ndugu yangu, achana nayo. Hata hapa kwenye kijiji wanajua. Huyo Kamsoko alikuwa anamfuata Sinza madukani, maduka matatu pale Sinza. Shabani Kamsoko alikumpangia pale hoteli Yanga. Namfuata Dida, naenda Chamazi. Naenda Chamazi.
Kweli kazi kubwa ilifanyika, lakini kwa wenye mapenzi tu na Simba, sio wenye maslahi.
Mimi nilikuwa na mapenzi, siangizi maslahi. Kwanza mapenzi, timu ifanye vizuri. Sijui mnanielewa? Timu ifanye vizuri. Dida ni kijana mdogo.
Ulishawahi kufanya kazi na kipa gani? Kwa sababu makipa tunaona wanafanya kazi kubwa sana.
Nimefanya kazi na Aishi Manula.
Manula.
Na katika klabu ya Simba alikuwa ananipa tabu Chama. Chama alikuwa nikiingia vyumbani na alikuwa anamweleza Mangungu kwamba Chama naambiwa na wataalamu nimpe hiki, Chama alikuwa anakataa, anasema bana, mkataba wangu hauendani na hayo unayoyafanya. Lakini wachezaji wengine wote Manula alikuwa anakubali. Kuna mtoto sasa hivi amemsajili Azamu, huyu alikuwa Simba, anaitwa Kanuti. Alikuwa anakubali.
Kanuti pia alikuwa anakubali.
Alikuwa anakubali. Wote.
Clatous Chama tu ndio alikuwa hivi vitu akitaka.
Yeye alikuwa anasema, yeye alikuwa anakataa, na alikuwa anarudisha ripoti kwa Mangungu, bana huyu bana Chama hataki mkataba wake kulingana naye. Kwa hiyo nilikuwa narudisha ripoti kwa Mangungu. Nikirudisha ripoti kwa Mangungu, wataalamu wananiambia sasa tufanyeje? Tunakwenda vyumbani, tunakuta zile jezi wanafanya mazoezi, tunafanya mambo yetu tunayofanya na timu inachukua ushindi. Kwa hiyo nilikuwa natumia nguvu kubwa kwa ajili ya maslahi ya Simba.
Na neno lako sasa hivi timu haiwezi kuchukua ushindi
Kutokana na haya wanaoyafanya viongozi hawa viongozi. Sisemi mimi, walishasema. Mimi naomba bwana Dalali alipo anisikilize. Dalali ndio alioniambia wataalamu na warudishe Malawi.
Malawi.
Na wale wataalamu walisema kutokana Simba hele yetu haijamalizia haitafanya vizuri. Na mimi nasema Simba haitafanya vizuri.
Ilikuwa mzigo wa milioni 100 ngapi kwani mpaka Simba inashindwa kuondoa?
Wale walikubaliana kila mechi wanaposhinda ni milioni 2.
Milioni 2.
Milioni 2. Mechi ya kwanza wakashinda, mechi ya pili wakashinda na mechi ya tatu wakashinda. Sasa tatizo likaja siku hiyo, na Mangungu unisikilize kama unaniona huko.
Ndio, anakutazama.
Ananitazama.
Umwambie sasa.
Namwambia Mangungu, nakwambia ukumbuke tulitoka uwanja wa Taifa baada ya kumaliza mechi saa 4. Tumetoka tukaja mpaka benki moja iko Sudani, pale Sudani.
Tandika hiyo.
Tandika, anakumbuka. Wanataka hela yao wapewe milioni 2. Nakumbuka Mangungu uliniambia kwamba umekwenda pale umesema mnara hausomi. Yaani sijui nini, nasema isomi nini wenyewe. Network imekataa. Nilikuambia kwamba hawa wataalamu watalala katika gari yako. Matokeo yake kumbe hela unazo ndani. Kwenye dashboard ukatoa hela ukawapa milioni 2. Wale watu wamechukia kwa sababu vile vile kuna deni ambalo walitoa kwao kuja hapa, kuna deni wanakudai. Simba haitofanya vizuri, wale watu wana kinyongo. Ukitaka watafute namba zao nazo, kwa sababu kuna deni mlikubaliana mtamaliziana wenyewe, watafute umalizie deni lao.
Neno la watu wazima ni dawa siku zote. Mzee Rashid Chilo anakwambia watafute uwamalizie deni lao ndipo Simba itafanya vizuri. Hii ni HOTBIZ, usisahau kuendelea kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment channel yako pendwa kabisa ya HOTBIZ. Mimi naitwa Mpinga Shari, asante.